Siku ya mwisho sawa, lakini natamani matokeo yako yasikuondoe kwenye mpango wa Mungu. Chuo chako utakachoenda kisikuondoe kwenye mpango wa Mungu. Dumu utakalopata lisikuondoe kwenye mpango wa Mungu. Usipopata dumu usiondoke kwenye mpango wa Mungu. Kuna watu wakitoka hapa tu wanaenda kuolewa. Maana hata ukienda kuolewa sio dhambi, lakini simama kwenye kusudi na mpango wa Mungu. Kila mmoja ana njia yake. Nilipomaliza form 6 kuna wenzangu tunamaliza tu ndoa yake ilikuwa mwezi ulikuwa unafuata. Lakini leo tumekutana mbele ya safari ya maisha na tunaendelea vizuri na bado anaendelea kumtumikia Mungu. Na kuna mwingine alisubiri amalize chuo kikuu ndio aolewe. Na kuna mwingine aliolewa katikati ya nini? Katikati ya masomo ya chuo. Vyote hivyo visikuondoe kwenye mpango wa Mungu. Ratiba ya maisha ya mtu anaijua Mungu mwenyewe. Usimnyoshee mtu kidole, kiboriti lipo kwenye jicho lako, unatoaje kwenye kibanzi kwa mtu mwingine? Kwa hiyo mwangalie Mungu tu na muombee mtu mazingira yoyote. Tuombeane mkitoka hapa, keep in touch. Huwezi jua huyu anaweza kawa bosi wa huyu baadaye, na huyu anaweza kawa mwajiriwa wa huyu, huyu anaweza kawa mwajiri pia. Nani ajuae kama si Bwana? Kwa hiyo tuheshimiane, tuthaminiane, tupendane. Chuki hazijengi. Chochote ambacho unajua umemchukia mtu kiachie hapa, ondoka safi, fanya mitihani kwa amani, kaishi vizuri, utakuwa ni mama mzuri. Leo ni siku ya wamama jamani. Kwa hiyo natamani nikwambie haya maneno kwamba wewe ni wa thamani, wewe ni mzuri, wewe ni mama bora, wewe ni mzalishaji, wewe ni mtunzaji. Kwa mazingira yoyote utaolewa, utafanya nini? Nenda kawe mama mzuri, nenda katafute pesa, nenda kalee watoto, nenda kawe mke mzuri kwa mke atakaye. Itoshe kusema ninawapenda. Maisha mema. Dada mzuri amesema hapa vizuri, mtaenda vyuo, mtakuwa wana USCF, is well and good, lakini kuna vyuo vingine ukienda utakuta hakuna USCF. Isikuzuie kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Nenda kamwabudu Mungu kwenye fellowship iliyoko mahali hapo. Kikubwa tunza uhusiano wako wewe na nani? Na Mungu. Usiache kwenda ibada jamani, usiseme kwamba sasa huku hivi na hivi. Ibada ina nguvu. Usiseme mimi Mungu ananijua rohoni. Kukusanyika kuna nguvu, tunajifunza mengi. Maisha ni zaidi ya hayo ya darasani. Maisha yana uhalisia mwingi sana. Kuna changamoto unaweza kukutana nazo, kuna emotion za mwili zinakuzidi, kuna nini. Unapokutana na watu kuna vitu unajifunza, unajua walipitaje, wamepitaje, lakini unakutana na associate kama sisi tunapita huko na kule. Kwa hiyo ukiniona kuna kitu unaweza kikukusaidia. Ukijifungia mahali unaweza ukapotea. Naomba nimtambulishe mume wangu mpenzi.